Lakini hii inapigwa hii. Maana ingepangwa mpaka watu warudi Zambia. Hii mechi ile Kiembe mtu ambaye inaweza ikawa na tija gani kwa Simba kuelekea kwenye mechi yao ya marejeano na Red Arrows?
Nadhani kwa mwalimu ndio inakuwa na tija kubwa kuliko inawezekana watu wengine wote wanaona inaweza ikapatikana majeruhi au kuna nani, lakini kwa mwalimu kile ambacho anataka nadhani kifanyike kwenye mechi ya Red Arrows ndicho ambacho anataka kukiona kwenye mchezo wa leo kikifanyika kwenye mechi, kwa sababu mwisho wa siku wanafanyia mazoezi na kwenye mazoezi mtu anaweza akakuongopea. Kwa hiyo ukija kwenye mechi at least sasa unaona uhalisia wa mtu. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi mechi ni ya muhimu sana kwao wacheze ili wakienda Zambia wao wanajua wapi wanapaswa kurekebisha, kwa sababu kuna kitu fulani hakijaeleweka, nini tunafanya wakati tukiwa na mpira na tukiwa hatuna mpira tunafanya nini, tukipata mpira kutoka kwa opponent ndani ya hizo sekunde tunafanya nini, na tukipokonywa sisi ndani ya hizo sekunde 3 4 tunafanya nini. Kwa hiyo nadhani ni mechi nzuri sana kwa benchi la ufundi, na mimi nadhani yale mambo ya kuahirisha mechi kwa sababu timu inakwenda kucheza mechi nyingine siyaoni kama yana tija na afya kwenye soka letu, kwa sababu kadri mtu anavyocheza mechi benchi linapata nafasi ya kung'amua matatizo na kuyafanyia kazi.
Okay, haiwezi kutengeneza athari.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu athari zinawezekana, huwezi kuziepuka. Unaweza ukapumzisha watu wasicheze na mtu akapata malaria asicheze mechi. Kwa unaweza kwenda naye kule akapewa COVID asicheze mechi. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni zile positive ambazo vinapatikana kwenye tukio.
Yani tazama unachokitaka leo utakipate, cha kesho utaangalia hiyo hiyo kesho itakuwaje.
Yeah. Hiyo option itakayokuwepo ndo ambayo utaifanya, kwa sababu mwisho wa siku kama hivyo tungekuwa tunasema sasa mtu akiumwa kesho itakuwaje? Kwa hiyo tunakwenda kucheza tukiwa tunaamini kwamba tulivyoingia ndio tutakavyotoka. Kwa hiyo kwa mwalimu yeye lazima aende na plani ambayo ataitumia kwenye mchezo, hata kama ni kwa kipindi cha pili cha kwanza anaweza kutumia plani yake ya nyumbani, lakini baadaye akasema sasa twendeni namna ambayo tutacheza tukicheza na Red Arrows.
Geita Gold. Simba ametoka kupata ushindi dhidi ya Red Arrows kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kwamba Simba bado wapo kwenye fungate chini ya kocha mpya ama gari tayari limewaka, Shafii? Manake kocha anapoingia kuna fungate ile honeymoon. Yaani pale kila mtu anakuwa na furaha. Pale hakuna kukerana, hakuna dagaa, hakuna maharage, nyama, vitu vizuri.
No, inawezekana sio hivyo. Wakati mwingine kocha mpya anasababisha wachezaji pia na wenyewe kuwa fresh. Umeelewa? Wachezaji wanataka nao kuonekana.
Kuonesha.
Kwa mfano umeona Morrison, kumbuka alivyokuja Da Rosa,
Didier Gomes da Rosa.
alivyokuja Didier Gomes, Morrison hakuwa kwenye picha before Gomez ajaje. Alipokuja Gomez, kama unakumbuka mechi za mwanzo kabisa zile, Morrison watu wote wakawa wanasema Morrison ndo mchezaji wa kwanza kabisa Da Rosa akiamka na akisema na anaanza kupanga timu yake ni Morrison. Na alimpa nafasi, sio? Kwa hiyo juzi tena baada ya kuja kocha mpya kafanya maajabu, umeelewa?
Morrison tena.
Ni mtu ambaye ni ana akili na anajua kutengeneza nafasi yake kwenye timu, lakini pia inakuwa ni inaleta hamasa na motisha mpya kwa timu. Kocha kwa namna moja ama nyingine, kama ukifanya tafiti utagundua alikuwa naye ametengeneza mazingira ambayo alikuwa anaigawa timu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao alikuwa anawaambia moja kwa moja kwamba wewe haumo kwenye mipango yangu.
Didier Gomes huyo anaambia wewe haumo kwenye mipango.
Didier Gomes anaweza kaandaa timu akasema hawa siwataki mimi na deal na hawa ndio wanaocheza game. Kwa hiyo ile man management wakati mwingine yenyewe inaweza ikaleta shida, umeelewa?
Kulikuwa na mpasuko.
Kwa hiyo approach yake kwa baadhi ya wachezaji na namna alivyokuwa akiwatreat baadhi dhidi ya wengine ilikuwa inaleta kidogo mpasuko kwenye timu na kufanya kukosekana kwa umoja, na mwisho wa siku nafikiri matokeo yakawa hapatikani. Kwa hiyo baada ya kuja kocha mpya, ina maana wameregroup pamoja. Kwa hiyo kila mmoja sasa anajaribu kushow nini alichokuwa nacho, kumconvince mwalimu aweze kumpa nafasi.
Pengine wakati mwingine Priva, Mipasuko ama changamoto inakuja pale ambapo kwa mfano sasa hivi kocha anampa uhuru kila mtu kuonesha na kila mchezaji anataka kumuonesha mwalimu alichonacho. Tactics huwa zinaanza labda kwenye mechi ya 6 ama mechi ya 5. Mwalimu amepata first 11 yake, anataka wachezaji ambao wana fit kwenye mfumo. Unaamini Simba kama ambavyo Shafi amezungumza, gari kwako wewe unaona limewaka ama tutunze maneno?
No, bado ni penzi jipya. Mwanzoni mwanzoni hapa lazima mnakuwa karibu sana. Kila mwalimu atampa kila mtu nafasi kama ambavyo amesema. Lakini tokea mwanzo Kihamu nilijaribu kulieleza hili kwamba shida ya Simba haikuwa kwenye eneo la kiufundi, ilikuwa kwenye eneo la kimbinu. Wachezaji wa Simba bado walikuwa wana ubora wa kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu, lakini kwenye eneo la kimbinu mwalimu alishindwa ku execute baadhi ya plan zake, na ndio maana tumeona wakati anaondoka DD mwishoni mwishoni Kihamu, watu walianza kudai timu haifungi magoli mengi, sio?
Bila shaka.
Tukaanza mijadala kwamba kaondoka Miquissone, kaondoka Chama, kwa hiyo mtu wa kusonga ugali hakuna, simeelewa.
Chama,
Watu wakawa wanaishia kutegemea tu labda chances moja moja inayopatikana. Tukaanza kumrefer Dennis Kibu ambaye alikuwa anakosa nafasi nyingi, lakini baada ya kuja kocha mpya timu imefunga magoli 6 katika mechi mbili.
kocha mpya katika mechi mbili
Tena mechi moja katika mechi ngumu, maji yamejaa uwanjani ya shirikisho.
ya shirikisho hiyo
Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba Simba ina ubora ule ule ambao wanao kwa mchezaji mmoja mmoja. Sasa ni kazi ya mwalimu mpya Pablo kuweza kuexecute ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kupata kitu ambacho ni bora. Kwa sasa naona kinachofanya zaidi kazi ni individual perception ya mchezaji mmoja mmoja, aspect ya kila mchezaji kutaka kumridhisha mwalimu ndio kinachofanyika.
ndio inayofanyika hivi sasa.
Endelea.
Geita ana wakati mgumu naye, nafasi ya 15. Mchezo wa mwisho alishinda dhidi ya Kagera mabao 2-1 ugenini. Labda tangu ameondoka Etienne Ndayiragije, Minziro ambaye ndo kaimu hivi sasa, inaonekana mambo yameanza kuwa mazuri. Unaona kuna mfupa anaweza kautafuna siku ya kesho Geita dhidi ya Simba?
Mchezo wa soka ni mchezo wa maajabu kila siku. Kama ungekuwa unabashiri odds kubwa amepewa Simba, si ndio? Lakini kwa ukubwa huo huo na watu wengi wana jinsi mawazo ya watu wengi, Simba anapewa chance kubwa kupata matokeo.
Bila shaka
Ila Geita naye anakuja aje kutembea hapa Dar es Salaam, anakuja kupambana naye kutafuta pointi, umeelewa?
anakuja kupambana naye matokeo.
Kwa hiyo wanajipanga vipi kuja kuwakabili Simba, wanafanya homework ya namna gani ili waweze kuja kupata matokeo. Lakini kuna mambo mengine ya kibongobongo yale huwa yanazipaga sana shida hizi timu ambazo
Mid table
sio, yani sio tu timu ya katikati, lakini pia ile status ya timu. Kuna timu ambazo yani status yake kwa mfano aina timu kama Geita zina watu wengi huku nyuma ambao wanajua sana, si unanielewa eh? Wanajua sana, sio benchi, yani watu ambao wako wanajiassociate na timu, kwa maana ya ni timu ya
Kwa maana benchi lao
ya halmashauri,
halmashauri kwa sasa. Kuna watu wengi huku nyuma ambao wana kama siku ile
marafiki wa Geita sasa.
the Friends of Geita
umeelewa.
Marafiki wa Geita.
Kwa hiyo na wenyewe huwa kwenye mechi kubwa kama hizi wanakuwa na maoni yao, wanakuwa na vitu vingi wanafanya. Kwa hiyo huwa kwa asilimia kubwa, kwa utafiti wangu na uzoefu wangu kwenye hii industry, asilimia karibia asilimia 60 ya hizi timu kufanya vibaya dhidi ya hizi timu kubwa huwa kwanza inasababishwa na wao wenyewe ndani.
kwenye industry ya football 90 whistleblowers wale.
Yes, huwa wanasababishaga sana matatizo. Lakini kama ni timu ambayo inakaa sasa hivi na benchi la ufundi, mwalimu anatengeneza game plan yake na wachezaji wanakubaliana, mara nyingi pia tunaonaga timu hizo huwa zinatoa matokeo ya kushangaza.
Na mara ya mwisho Geita alikuja Dar es Salaam, alikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam, lakini pia Dar es Salaam hapo hapo alikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Young Africans. Kesho tena yuko Dar es Salaam, Amekuja mara mbili zote hajaondoka hata na alama moja. Kesho dhidi ya Simba.
Na wakakutana timu kubwa, wakakutana na Azam, wakakutana na Yanga, na wakakutana na Simba.
Na zote timu kubwa. Na unajua Geita Shafi wana malengo makubwa.
Yeah.
Unajua wamemfukuza hadi mwalimu. Yaani wao wanasema kabisa mwalimu. Kwanza wakamlaumu kwenye